Kwa majina naitwa Eva Mpagama, ni mdau wa elimu, mdau wa maendeleo. Niko mkoani Dodoma hapa. Nimewiwa kuwasaidia shule ya sekondari ya Miyuji. Kwa kweli nilipita kwa wakati uliopita nikakuta shule iko wazi kama ilivyo inavyojionyesha. Kwa hali ya sasa ni changamoto kubwa sana kwa wanafunzi kuwa nje na shule ambayo iko mjini katikati. Kuna changamoto nyingi sana. Kwa hali hiyo niliingiwa na simanzi, nikasema hapana, hii kitu lazima nitaishughulikia, na nimepambana, nimeishughulikia. Lakini pia ninaomba wadau wengine wa maendeleo wapo hapa Dodoma, wapo wengi tu, wazalendo wenye moyo wa dhati, naomba waniunge mkono sana. Na ninarudia tena, wasifikiri swala la kujenga nchi hii ni swala la Mheshimiwa Samia peke yake, si swala la Mheshimiwa Waziri Mkuu Majaliwa peke yake. Hapana, ni swala la wote, swala la wananchi wote wazalendo. Tunaomba muniunge mkono, tujumuike kwa pamoja. Shule ziko nyingi, mahitajio ni mengi sana.
Jina langu naitwa Mwalimu Zubeda Salimu, mkuu wa shule Miyuji Sekondari. Leo tulikuwa na graduation ya watoto kidato cha 4 2024. Tunamshukuru Mungu tumemaliza salama. Sasa tumekuja kwa wadau wetu waliotusaidia kupata simenti mifuko 100 na risiti yetu hii hapa ya mifuko ya simenti 100. Tuko na mdau wetu hapa Madam Evelyn, ametusaidia kaona umuhimu wa watoto hawa. Ili watoto wasiende kupata na majanga, ni lazima wawe fenced, wasome vizuri, wasiweze kutoroka, wasiende kupata majanga na mitihani mengine ya huko duniani. Tunakushukuru sana Madam Eva, uendelee kuwa na sisi Miyuji. Tunatamani uendelee kuwa mlezi wetu wa Miyuji Sekondari. Hakika ule uzio ni uzio mkubwa sana, una takriban square mita 3200. Kwa hiyo huu mwanzo wa simenti mifuko 100 si haba kwa kweli. Tunakushukuru sana Madam Evelyn, mdau wa maendeleo, mdau wa elimu. Changamoto tunazozipata ni nyingi sana, kukosekana kwa uzio, watoto wanatoroka, pia ni hatari sana kwa kuwa, kwa hiyo kifamilia isee inatutesa sana. Kwa hiyo nadhani swala hili mdau wetu hapa wa maendeleo hasa ya elimu hakika amefanya jambo.
Naitwa Yusuf Omari Mbelwa, ni mwenyekiti wa bodi ya shule ya sekondari Miyuji. Kiukweli nimefurahishwa na hatua iliyofikiwa na Madamu Eva ambaye ni mdau wa maendeleo katika jiji la Dodoma, ambapo yeye ameamua kutupa mifuko 100 na pia ameahidi kuendelea kutusaidia pale ambapo tutakuwa tunamhitaji au tunahitaji chochote. Natoa wito kwa wadau wengine waliopo katika jiji la Dodoma na wenyewe waweze kumuunga mkono yeye, lakini pia kutuunga mkono na sisi. Kikubwa ambacho ningependa kuwahakikishia wote pamoja na yeye kwamba watakachokuwa wanakitoa kwa ajili ya elimu kiko katika mikono salama. Mimi na mkuu wa shule na uongozi wa shule tutakuwa bega kwa bega kuhakikisha kwamba chochote kile kinachochangiwa kinafanyiwa kazi ile ambayo inastahili.